Salama.
Ndiyo.
Utukufu apewe Bwana.
Mbega muri amahoro, icubahiro kibe ica Yesu.
Kabla ya kuingia,
Mbere yo gutangura, yo kwinjira,
acha kwanza tukosoe mambo fulani fulani.
reka dukosore ibintu kanaka.
We umekuja kanisani kuabudu, uko nani?
Wewe wosenga urinde?
Uko Farisayo?
Uri umufarisayo?
Uko Msadukayo?
Uri umusadukayo?
Uko Mherodia?
Uri umuherodiya?
Uko Mkristo?
Uri umukristo?
Uko nani?
Mbega muri abo bose urinde?
Acha tukufafanulie kidogo
Reka tubigutahuze
ili utuambie wewe ni nani.
kugira utubwire wewe urinde.
Farisayo,
Abafarisayo,
kila neno linavyokuja
uko ijambo rije
linamuumiza,
ryaramubabaza, n'umuntu wo kuguma atsitara.
ni mtu wa kukwazika. Maanake hapa ananisema mimi,
Ni ukuvuga ngaho avuze jewe,
hii ni mimi hii.
ibi ni jewe.
Mbona amesema haya?
Ko yavuze ibi,
Ameshindwa kuniambia, ameamua kaniambilia kanisani
yananiwe kubimbwira, ahisemo kubimbwirira mu rusengero, mu bantu bose.
kati ya watu wote. Huyo ni Farisayo.
Uyo ni umufarisayo.
Kwa nini ameniambia?
Kubera iki yambwiye mu bantu bose amvuge ku mugaragaro?
Watu hivi anazungumza wazi, ananiaibisha.
Aramaramaje.
Huyo ni Farisayo.
Uyo ni umufarisayo.
Nataka ujielewe, alafu ujue wapi uko, kisha ujue kama utaendelea hivyo wala utakosoa,
Ndashaka witahure kugira ngo ubone ko wobandanya gutyo canke uze gukosora,
kwa sababu si mbali Kristo anakuja.
kuko si kure Yesu araje.
Ukitaka kutoa neno
Ushatse gutanga ijambo
unasema Hapana, hapana, hapana.
ugaca uvuga ati oya oya,
Hii neno
iri jambo
amelisema juu yangu.
yarivuze kubera jewe.
Farisayo.
Uyo ni umufarisayo. Tusaidie.
Na hiyo inaumiza.
Kandi ivyo birababaza.
Labda tukwambie hiyo kidogo, kisha mengine na wewe utajazia. Si unajijua?
Tukubwire gato hanyuma nawe uca wuzuza kuko uriyizi.
Sadukayo
Abasadukayo
nasema kwa kawaida haya mambo wako wanasema ya kwamba Yesu atakuja, wala mimi sioni kama ni kweli.
bavuga ati mu bisanzwe ibi bariko baravuga yuko Yesu azoza, ko ivyo ntabona ko ari ukuri.
Miaka nenda rudi,
Imyaka uko igenda irakuranwa, Yesu azoza, Yesu azoza, Yesu azoza, hazoba urubanza, abantu bazosha.
Yesu atakuja, Yesu atakuja, Yesu atakuja, kutakuwa kiama, watu watachomeka. Hii sio kweli,
Ati ivyo si ukuri,
sio kweli.
ati ivyo si ukuri,
Hii sio kweli.
ngo ivyo si ukuri.
Mambo ya Yesu kuja sio kweli.
Ivyo kuvuga ko Yesu agira aze si ukuri.
Acha tu tuabudu tu, tuendelee kuingia kanisani tu, lakini kujua kama Yesu atakuja,
Reka dusenge, twinjire gusenga, ariko kumenya yuko Yesu azoza, hazoba urubanza, oya, ivyo ntabirimo.
kutakuwepo kiama, ayo hapana. Mungu atachoma watu wote,
Imana izoturira abantu bose, oya, ivyo si ukuri.
hiyo sio kweli. Na yuko hapo, kimuuliza sema mimi Mkristo,
Kandi ari aho umubajije aravuga ati je ndi umukristo.
Mkristo amekuja kuabudu.
Umukristo yaje gusenga.
Bwana Yesu asifiwe, na yeye anasema Bwana asifiwe.
Bavuze ati Yesu ashimwe, nawe akavuga ati Yesu ashimwe.
Lakini kujua kwamba iko siku ya hukumu ndani ya moyo wake hayaja kuingia wala hayamo.
Ariko kumenya ko hari umunsi w'urubanza mu mutima wiwe, ivyo ntivyinjiye kandi ntibirimo.
Hayamo kabisa kabisa.
Ntibirimo.
Mambo ya mwisho hayamo.
Ibintu vy'iminsi y'iherezo kuri we ntabirimo.
Hao wamekaa hivyo. Hao wamekaa hivyo.
Abo bameze uko.
Wengine nao wamekaa,
Abandi nabo
nasema sisi ndio wenyewe
bavuga ati ni twebwe bo,
tunaabudu kikweli kweli,
ni twebwe dusenga by'ukuri,
tunaabudu vema,
ni twebwe dusenga neza,
na hiyo ndio kweli kabisa
kandi nuko niko kuri.
kabisa kabisa, ndiyo kweli.
Ati vy'ukuri uko niko kuri.
Hatuna wasiwasi.
Ati nta kibazo.
Ni hivyo, wao wanajua hivyo tu,
Uko niko babizi,
na wana uhakika wao ndio wanaoabudu Mungu,
kandi barazi neza cyane ko ari bo basenga Imana,
kwa sababu dalili zinaonesha wana fedha.
kuko ibimenyetso vyerekana ko bafise amahera.
Haiwezekani ikiwa unamwabudu Mungu we hauna kitu.
Ntibishoboka ko woba usenga Imana ataco ufise.
Kwa hiyo wana uhakika kabisa wanaabudu Mungu.
Barazi neza yuko basenga Imana.
Hao wako hapo.
Abo nabo baraho.
Tukisema tuwapanue panue wote,
Tuvuze ngo tuvyagure bose, tuvyagure vyose, birashobora gufata umwanya muremure.
yamkini itachukua muda mwingi sana. Sasa wanaoitwa Wakristo nao wanazo tabaka tabaka ndani yake.
Abitwa rero abakristu nabo harimo ibice bice muri bo nabo.
Kuna matabaka tabaka.
Hariho ibice muri bo.
Mi nimeokoka,
Je narakijijwe, ndakunda Yesu,
nampenda Yesu, lakini yale hapana.
ariko biriya oya.
Kujishika namna ile hapana.
Oya, kwifata kurya oya.
Mtu wa Mungu anapaswa kuwa smart,
Umuntu w'Imana akwiye kuba aberewe.
lazima awe na koti nzuri.
Ngombwa abe afite ikoti ryiza.
Hapo kabisa Mungu anamtumia.
Aho rero Uhoraho aramukoresha.
Amevaa koti zuri kabisa kabisa,
Yambaye ikoti ryiza,
na akienda unaona kabisa huyu kabisa ni kabisa, maana anajiamini.
kandi ariko aratambuka urabona ko ari sawa.
Mimi kabisa ninaye Mungu wa kweli.
Ati jewe ndafise Imana y'ukuri.
Kiona umevaa vibaya,
Wambaye nabi,
huyu anakuja sana kuja kuniomba huyu.
ati uyu ntiyoba aje kunsega.
Angalia kwenye miguu kwanza, anavaa viatu gani?
Akaraba ati mbega yambaye ibirato bihe?
Na viatu vinaangaliliwa, amevaa viatu gani?
N'ibirato barabiraba ati yambaye ibirato bihe?
Amevaa nguo zipi?
Yambaye impuzu zimeze gute?
Ukiwa umevaa vibaya, sema ujuavyo,
Nimba wambaye nabi, uvuga uko ubizi, ntivyinjira mu bwenge bwawe.
havitaingia akilini mwake, hayaingii.
Uko niko bimeze.
Chukua na nyundo gonga,
Fata n'inyundo ukubite, ntivyinjira.
hayaingii. Lakini bado ni Mkristo.
Ariko n'umukristo.
Wengine anajua mi Mkristo kabisa kabisa,
Abandi ati je ndi umukristo rwose,
anajijua yuko Mkristo kabisa
ariyizi ko ari umukristo
na hana neno,
kandi nta kibazo,
Mkristo kabisa,
umukristo.
lakini mimi siwezi kumsogelea yule mchungaji.
Ariko ati oya je sinshobora kwegera hariya ku mwungere.
Ukimsogelea anayokuambia
Umwegereye ivyo akubwira
Hasemi mazuri kwako,
ntavuga vyiza kuri jewe,
hasemi mazuri.
ntavuga vyiza kuri jewe.
Niulize swali.
Mbaza ikibazo.
Mikaya alimwambia mfalme,
Mikaya ivyo yabwiye umwami,
Swala ni moja.
Ikibazo ni kimwe.
Je, asingelisema mfalme sangeenda vitani, angelikufa hangekufa?
Mbega iyo atari kuvuga hanyuma nimba mumaze kuhasoma, iyo atari kuvuga yari akaja mu ntambara yari gupfa ntiyari gupfa?
Niwaulize swali kama ameshasoma hiyo sehemu. Jamani, angekufa hangekufa?
Angekufa.
Tena angelikufa vibaya mno,
Yari gupfa rwose kandi yari gupfa rubi kuko atavyo yarazi.
kwa sababu hakujua. Angelienda akavaa kama kawaida kama mfalme, akakaa hivi kiwaziwazi, akapigwa risasi kichwani, akafa.
Yari kugenda akambara nk'umwami, akicara gutya, agakubitwa amasasu, agakubitwa mu mutwe agapfa.
Tuko pamoja? Lakini ile kujua,
Ariko kujya kuba yarabimenye, yamaze kubwirwa,
alishaambiwa, hata kama alikufa kwa sababu ya uasi wa kutokutii,
naho yapfuye kubera kutumvira, ariko yari yinanase.
lakini alikuwa amejitahidi. Ni kweli si kweli?
Ndiyo.
Kwa sababu alikwenda akaambia mfalme mwenzie, we baki kwenye kiti cha kifalme, mimi najibadilisha, navaa kama jeshi wa kawaida, halafu niingie jeshini, sitagundulikana.
Yagiye abarira uwundi mwami ati we sigara ngaho ku ntebe y'ubwami, jewe ndihinduye nambare nk'umusirikare asanzwe, hanyuma ninjire mu ntambara, hanyuma sinza ntibaza kumbona.
Kilichomfanya afanye hivyo ni kwa sababu aliambiwa.
Icyatumye akora uko nuko yari yabibwiwe.
Lakini unakuta asa, mchungaji asiniambie hivi.
Ariko ugasanga ati oya umwungere ntambwiye,
Ase, yani akikwambia tu ukikosea na kuambia vibaya, afadhali usiendi karibu naye.
ukosheje gusa umwungere aca akubwira nabi, ati oya ntumwegere, niwakosha ntatokubwira ibibi biragusanga.
Ukikosea hata kama hakwambii, mabaya yatakukuta tu. Si nafuu akwambie, labda ukiwa na moyo mwepesi utajirekebisha.
Vyotuma akubwire nimba wowe ufise umutima woroshe urikosora, sivyo none?
Si ni kweli hiyo? Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nataka uelewe
Shaka kutahura uyu dusenga ntabwo ari umwana w'umuntu,
huyu tunayemwabudu sio binadamu, ni Mungu mwenye uwezo.
ni Imana nyene n'ubushobozi.
Anapomwambia mtumishi wake akwambie neno, sio la huyo mtumishi hilo neno.
Iyo abwiye umukozi we ngo akubwire ijambo, ntabwo iryo jambo ari iry'uwo mukozi.
Jua ni la Yesu Kristo,
Menya ko iryo jambo ari irya Yesu Kristo, kandi yaritumye akubwire kugira rigukosore.
na amelituma akwambie likukosoe. Sasa ukikataa silikwambii, hata likibaki ndani yake litakufika tu.
Niwanka rero ngo ntakubwire, naho ryosigara muri we riragushikako.
Kumbe nafuu usikie, ili yamkini utajikosoa.
Vyoba vyiza wumve kugira kumbure urashobora kwikosora, niwamara kwikosora
Ukijikosoa utakuwa afadhali.
urabona agahengwe.
Sijui kama kuna mmoja anaelewa.
Sinzi ko hari uriko arabitahura.
Jamani, kuna mmoja anaelewa?
Hari uriko aratahura?
Kama kuna mmoja anaelewa, abarikiwe na Bwana.
Nimba hari uriko aratahura, Imana Yesu abaha umugisha.
Mfalme akasema, yule nabii Mikaya mimi hanitabiriagi mazuri, simtaki.
Hanyuma umwami aca aravuga ati uriya muhanuzi Mikaya ntampanurira neza, je sindamushaka, ambwira ibintu jewe ntakunda, misi yose ambwira ibintu je ntakunda.
Anaambia vitu wenye sipendi tu. Kila siku anaambia vitu wenye sipendi. Acha akwambie wenye haupendi, juu ukosoe, upate kuvipenda, upate neema.
Reka akubwire ivyo udakunda kugira ngo ukosore ushobore kubikunda, hanyuma ugirirwe ubuntu.
Kwa sababu hata kama hakwambii, hautajua kujikosoa.
Kubera n'ahatokubwira ntuza kumenya kwikosora.
Utafikiri uko sawa sawa, utafikiri uko vizuri, na katika kufikiri uko vizuri, hata mwisho utakufikia ghafla na haujui.
Urashobora kwibaza ngo umeze neza, urashobora kwibaza ngo ni neza, nuko kwiyumvira ngo umeze neza, hanyuma iherezo irashobora kugushikira giturumbuka utabizi.
Niulize swali.
Mbaze ikibazo.
Mtu mmoja mnakutana,
Umuntu umwe muhuye
aidha umeenda kwa mtumishi wa Bwana fulani,
canke ukagenda ku mukozi w'Uhoraho kanaka, hanyuma akakubwira
kisha anakwambia sikia,
tumviriza, ati ndabona
ninaona, ninavyoona,
uko mbona
si unataka kwenda Nyakabiga?
ntushaka kuja mu Nyakabiga?
Ndiyo.
Ati yego.
Kuna nini?
Hari iki?
Kuna harusi na siwezi kushinda.
Hariho ubugeni kandi sinshobora gusiba.
Inafaa niende.
Bisaba ko ngo ngenda.
Inafaa niende.
Ni ngombwa ngende.
Kisha anakwambia, mimi nakushauri
Hanyuma akaca akubwira, ati je ndaguhanuye, hariya mu Nyakabiga ntugende.
uko Nyakabiga usiende. Usiende.
Ntugende.
Kwa nini?
Kubera iki?
Na mimi sijui.
Ati nanjye sinzi impamvu, ariko ndiyumvira.
Nawaza tu. Nikushauri tu usiende.
Ndaguhanure gusa ntugende.
Naona tu nikushauri usiende.
Ndabona gusa ndaguhanure ntugende.
Lakini sababu sizijui.
Ariko impamvu zo kukubuza sindazibona, sindazizi.
Sizijui. Cha watumishi wa leo nao.
Atariko abakozi b'Imana b'uyu munsi ngo singende.
Eti nisiendi. Mashauri yake.
Ku mpanuro ziwe.
Kwani ni Yesu amemwambia?
None ni Yesu yamubwiye?
Mimi imepangwa sherehe, tumeshapanga vizuri, tumeshaandaa vizuri, na inabidi niende.
Hategura urubanza, kandi twamaze kubitegura, kandi twateguye neza, kandi bisabwa ko ngenda.
Sasa ukaenda.
Hanyuma ukaca ugenda.
Baadaye unafika kwenye sherehe, unakula sumu.
Washika ku munsi mukuru, Ukaca urya ishano.
Baada ya kula sumu, unaugua, unafika kwenye mautiuti.
Umaze kurya ishano, ukagwara, Ukagera ku mfiro.
Unapofika kwenye mautiuti,
Ugeze ku mfiro,
sasa hivi utaenda kumwambia yule mtumishi, ungeliniambia kama nitakula sumu nisingeenda, lakini ni kwa sababu uliniambia tu kwamba ni unaona ni mashauri nisiende. Kwa nini hukutia hata nilikwambia hivyo?
None uca usubira ubwire wa mukozi wa Yesu yakubujije ati oya wari kumbwira ko ndya ishano niyo ntari kugenda, ati none kubera ko utambwiye, ati none kubera ko utubashe.
Mwenye masikio magumu hata umwambie hasikiagi.
Ufise amatwi akomana, naho womubwira ntashobora kumva.
Wanasema sikio la kuroana halisikiagi mgurumo.
Niyo bavuga ati ugutwi ruza kunyagirwa ntigumva imituragaro y'imvura.
Kwa na binti wangu mmoja,
Nafise umukobwa wanje umwe,
nikamwambia mara ya kwanza,
ndamubwira ubwa mbere,
wewe tulia hapa, fanya kazi ya Bwana, uendelee vizuri.
wewe tekereza, wewe kora igikorwa cy'Umwami, ubandanye neza.
Naona nifanye biashara niende Uganda niwe naleta biashara ni.
Je ndabona ngira ibidandazwa Oya wewe ntugende, wewe ntukore ivyo bikorwa, kubera ico gikorwa aho kizogushikana, Kiragushikana.
Kaambia hapana, wewe usiende huko. Usifanye hiyo kazi. Kwa sababu hiyo kazi kwenye itakupeleka, itakupeleka wapi? Utaanza tena kudefrize nywele, utaendelea, utaanza tena kuvaa masuruali ambayo uliacha, utavaa mahereni uliyoyaheba, vitu vyote utarudia, utajikrimu tena,
Uzotangura uzosubira wambariye amapantaro waretse, uzosubira wisharize, vya bintu vyose wahevye uzobisubiramo, usubire uhindure urukoba.
Na matokeo yake,
Kandi ingaruka y'ivyo, ingaruka y'ivyo Iragutwara mu kaga kadasanzwe.
matokeo yake itakupeleka kwenye hasara kubwa. Akasikia,
Aravyumva,
lakini haviingii sawa sawa.
Ariko ntivyamwinjiramo neza.
Hivi kweli nikikaa hapa natumikia Yesu tu, naomba nini?
Kweli nicara ngaha nkakorera Yesu nkasenga, Bizoca bigenda gute?
Nitakuwaje? Nitakuwa na nini?
Nzoba mfise iki?
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Akafanya kama alivyotaka, akafanya biashara yake vizuri tu, akaendelea na shughuli yake bila shida,
Yakoze nk'uko abishaka rero. Acakora urudandazwa rwiwe neza, arashishikara n'ibikorwa vyiwe atakibazo, atakibazo.
bila matatizo. Biashara ikakubali, hali ikawa nzuri, akarudia mu vile vitu tena, akanawili vizuri,
Urudandazwa ruremera, ibintu bimera neza, asubira muri vya bindi kabisa, casa neza, Aravyibuha aramera neza Cyane cyane.
kanawili kabisa, sana kabisa. Alivyonawili,
Amaze gusa neza, ndamukurikira, ati mwana wanje, Uribuka vya bindi nakubwiye?
nikamfuata, mwanangu, unakumbuka yale niliyokuambia? Haoni kama ndio kwenye unaingia sasa?
Ubona ko ari byo winjiyemo?
Lakini mizali hujafika mbali, rudilia karibu,
Ariko kutarashika kure, garukira aho hafi,
rudilia karibu.
Garukira aho hafi.
Ndiyo papa, tajishauri, nitakuja, tutaongea.
Ati yego, ndina ndagaruka turaganira.
Hayupo.
Ntiyaza.
Kaendelea kama kawaida.
Abandanya nk'uko vyari bisa.
Siku moja akaja kuniona, amevaa suruali kweli kabisa, unaona mtoto amekaa kabisa, ametulia.
Umunsi umwe araza kumbona, yari yambaye ipantaro kabisa yamufashe neza.
Sema kabisa mtoto kabisa.
Avuga ati uyu mwana kabisa arapendeje.
Naona ni mwenyewe kabisa.
Bona ko ari mwana wanje, Ko bimeze?
Mwanangu, mbona hivyo? Kwani kuna shida papa?
Ati nta kibazo papa.
Ambia mwanangu, mbona hayo mambo ulikuwa umesema hautayarudia tena?
Ibyo wari wavuze ko utazobisubiramo, ko wabisubiyemo?
Mbona umeingia kwa hayo mambo? Hapana papa, hakuna shida. Kule kwetu tunaabudia, wametuonesha sio dhambi, na mimi naona kabisa nasikia amani, niko sawa.
Yari yadusengera, batweretse ko atari icyaha, nanjye ndabona ndumva amahoro, meze neza.
Uko sawa mama?
Uri amahoro.
Okay, asante. Lakini mimi nakushauri,
Ariko je ndaguhanure,
kabla haujakutana na matatizo magumu makubwa, jikosoe.
utarahura n'ibibazo bikomeye, Ikosore hakiri kare.
Ilimwea ngumu.
Vyamubereye ibintu bikomeye.
Ngumu. Sasa huyu tunayemwabudu anaogopesha.
Uyu mwami dusenga arateye ubwoba.
Sikia nikwambie, ukipenda muogope.
Umva ndakubwira, Ushimye wo mutinya.
Ukipenda, ukisikia ndani ya moyo wako unapenda kumwogopa Yesu, muogope.
Ubishimye, wumvise mu mutima wawe ushaka kutinya Yesu, mutinye.
Na kama hautaki kumwogopa, hakuna shida, usimwogope.
Kandi udashaka kumutinya nta kibazo, ntumutinye.
Hakuna shida.
Nta kibazo.
Lakini ujue utakutana naye siku moja.
Ariko umenye uzohura nawe umunsi umwe.
Alimgeuzia ubao.
Yaje rero kumuhindukiriza mu rundi ruhande.
Akasema ngoja nikuoneshe.
Ati reka ndakwereke.
Si ulikuwa umenenepa unaona kama uko sawa?
Wari Ati reka ndakongera ubunini.
Na kuongezea unene. Akamuongezea.
Aramwongera ubunini.
Siku moja sina habari.
Umunsi umwe ata makuru mfise.
Nimekwenda nimemwombea.
Agenda musengera.
Na baada ya kumwombea na nikamuongelesha, baadaye nikatoka.
Maze kumusengera kandi ndamuganiriza, Ndasohoka.
Nilivyokwenda wanamwambia papa alikuwa hapa.
Bambwira ati papa yari Oya, je sinamubona.
Hapana, mimi sikumuona. Akalia machozi, majonzi, unaona kama ni ya kutoka ndani ya moyo sasa.
Acarira amosozi avuye mu mutima rero.
Wakaja kuniambia rudi rudi, hakukuona.
Ati garuka.
Nikarudia.
Garuka, ndasubira inyuma.
Lakini mimi nilielewa majonzi yanayomliza ni kwa sababu anakumbuka mara ngapi nimembembeleza na muonesha habari za Yesu na hakusikia.
Ariko je naciye Naguma ndamwinginga ntiyumva inkuru za Yesu.
Bembeleza muda mrefu sana sana,
Nagumye ndamwinginga igihe kitari gito, Ariko ntiyumva.
lakini hakusikia. Sasa yale majonzi
Ajya amosozi rero
ni ya majuto.
Nayo kwicuza.
Niko namlilia Bwana nione kama atamsamehe basi.
Ndiko ndatakambira umwami ndabe ko yomugirira imbabazi.
Namuomba Bwana,
Ndiko ndasaba umwami,
hajajibu neno,
aya ntaranyishura ijambo.
Hajanijibu lolote.
Ntaranyishura ijambo.
Sikia nikwambie, Nataka nikushauri kwa nini umuogope na kwa nini umpende na kwa nini umheshimu, kwa sababu hakuna kwenye utamkimbilia.
Umva rero ndakubwira. Shaka ndaguhanura igituma wotinya, n'igituma womukunda, n'igituma womwubaha. Kuko nta na hamwe uzomuhungira.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Ukisema wakufungie basi jiwe kutupe katikati ya maji uzame ndani, huko nako utamkuta yuko.
Niwavuga basi Bakubohe, Bagushire ku rubuye, baguterere mu mazi bwina, naho uzomusangayo.
Huko yuko. Ukisema hakuna shida nikifa watanizika, hapo napo atakukuta huko kuzimu.
Uvuga ati, "Oya, ntacyo ninapfa, bazompamba, ni kuzimu azogusangayo.
Ukisema mimi nikifa mnichome moto niungue, apate majivu, bado ana uwezo wa kuyakusanya yale majivu na kugeuza anavyotaka tena ili akupate tena kuhukumu.
Niwavuga ati, "Jewe ninapfa munturire, basi arafise ubushobozi bwo kuyegeranya no kuguhindura uko agomba, kugira gusa kuronke agucira urubanza.
Ukisema oh, nimesikia kwamba kuna namna ya kuishi kwenye ulimwengu mwingine, hapo napo atakukutana eko.
Wavuga ati, "Numvise ko hariho uburyo bwo kubaho mu yindi si, aho naho azogusangayo.
Ukisema nitaenda mbingu, ndo mahali, ndo nyumbani kwake,
Niwavuga ngo ndagenda mw'ijuru, niho intebe yiwe, niho intebe yiwe Nihiwe.
ndo kwake sasa, ndo maanake ndo kwake. Utamfichamia wapi?
Uhoraho Uramwihisha, urihisha hehe?
Utamwogopea wapi? Utamkimbilia wapi?
Uramuhungira hehe?
Kumbe mtoto mwenye busara
Umwana rero w'ubwenge
wakati anashauriwa anasikiaga mapema.
iyo ahanuwe Arumva kare.
Ndio mtoto mwenye busara.
Niho umwana w'ubwenge amenya.
Sikia anavyosema Yesu.
Umviriza rero ingene avuga.
Usikilize anavyozungumza.
Umvirize Yesu ingene avuga.
Tusomee Mwanzo sura yake ya 3.
Itanguriro 3.
Mwanzo sura ya 3 aya 9 na ya 10.
Itanguriro 3 ku murongo.
Sura ya 3 aya ya 9 na ya 10.
Itanguriro 3 ku murongo wa 3 na murongo w'icenda ku murongo w'icenda n'uw'icumi.
Aya ya 9 na ya 10. Watusomee hapo,
Badusomeraho.
Baadaye watatusomea kitabu cha Luka pia.
Hanyuma badusomere muri Luka.
Itanguriro igice cya 3, umurongo w'9 n'uw'icumi. Turasoma mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Ijambo rya Yesu riravuga ngo: Uhoraho Imana ahamagara umuntu, aramubaza ati: "Uri hehe?" Aramwishyura ati: "Numvise ijwi ryawe mu itongo, ndatinya, kuko ndi gusa, ndinyegeza." Amen.
Amen. Narudia tena hapo, kila mmoja asikie vizuri sana.
Subiramo, umuntu wese yumve neza.
Sisemi kesho mimi sikusikia.
Ntuvuge ngo utejo jewe sinumvise.
Sikiliza vizuri kwa makini sana.
Umviriza neza rwose.
Arudie pole pole ili kila mmoja asikie.
Nasubiremo buhoro buhoro kugira ngo umuntu wese yumve kazi.
Karibu.
Ndasubiramo mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Itanguriro 3, umurongo w'9 n'uw'icumi, haravuga ngo: Uhoraho Imana ahamagara uwo muntu, aramubaza ati: "Uri hehe?" Aramwishyura ati: "Numvise ijwi rya mu itongo, ndatinya, kuko ndi gusa, ndinyegeza." Yesu adufashe.
Amen.
Amen, haleluya.
Basi akiwa amemaliza hapo, pengine tutamuita baadaye.
Turaza kumuhamagara hanyuma.
Sikia neno la Bwana linavyosema kwa Kiswahili. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Unasikia akafanyaje?
Umva yagize gute?
Alisikia sauti ya Bwana,
Yumvise ijwi ry'Uhoraho, aratinya, hanyuma arinyegeza.
akaogopa, akajificha. Swala ni moja.
Ikibazo ni kimwe.
Kujificha kwake kulisababisha Bwana asimuone?
Mbega kwinyegezwa kwiwe kwatumye Uhoraho atamubona?
Jamani, alimuona hakumuona?
Mbega yaramubonye, ntiyamubonye?
Kwa hiyo hakuna jinsi ya kujificha uso wa Bwana.
Nta kuntu rero umuntu ashobora kwinyegeza mu nyonga z'Uhoraho.
Wakati Bwana yeye anapotaka, kwa muda wowote anaweza kukupata.
Mu gihe Uhoraho nyene abishaka, mu mwanya uwo ari wo wose arashobora kukuronka.
Ndio maana hakuna haja ya kujificha, hakuna haja ya kufanya mambo usiku usiku, ukijua Bwana hataniona, ukijua Bwana hajui.
Nico gituma nta mpamvu yo kwinyegeza, nta mpamvu yo gukora ibintu mw'ijoro, uvuga ngo umwami ntambona, uvuga uti umwami ntabizi.
Sikia, mfiche mwanadamu,
Umviriza, wewe nyegeza umwana w'umuntu, ariko apana Uhoraho.
lakini hapana Bwana. Mwambie Bwana, binadamu ndo nimemficha, lakini wewe nakuonesha uone.
Bwira Uhoraho ati nanyegeje umwana w'umuntu, ariko wewe urariko urabibona.
Kisha yeye mwenye kuona, huyu Bwana anajua jinsi gani atakavyokutengeneza na kukutendea mambo ya ajabu.
Hanyuma wewe nyene kubona, uyu mwami arazi ingene azokugirira neza no kugukorera ibitangaje.
Je, unaelewa hayo?
Mbega uratahuye?
Unaelewa hayo?
Uratahuye?
Unaelewa hayo?
Ndiyo.
Nataka uelewe kwa sababu
Shaka kutahura kubera
vinaogopesha na vinatisha mwanadamu ambao hauna miaka 200 ya kuishi duniani, alafu unatembea ukidundika dundika kwa mafieri.
birateye ubwoba kandi birateye ubwoba. Umwana w'umuntu ata n'imyaka 200 ufise mu isi, ariko ukagendana n'amanyama
Tuko pamoja?
n'ubwirasi.
Mwingine anasema, mi naona hapa kanisani ni kama tunafungwa fungwa, tunafungwa fungwa, maana yake tunaziwiliwa kuvaa hivi, tunaziwiliwa kuvaa hivi, ni kama wanatuziwia ziwia,
Ati je ndabona nka mu rusengero ni nk'aho turaboshwe, turaboshwe, ni ukuvuga ko dutangirwa kwambara uku, dutangirwa kwambara uku, ni nk'aho baguma batubuza, ntitwambara uko dushaka nk'abandi, abandi bandi mashengero bambara uku, ariko twebwe twambara uku, abandi bambara gutya, abandi twebwe twambara uku, ni nk'aho ntitwigera tubegwa.
hatuvai tutakavyo kama wengine. Wengine wa makanisa mengine wanavaa hivi, lakini si tunavaa hivi. Wengine wanavaaga hivi, lakini sisi tunavaa hivi. Ni kama hatupendezi pendezi. Na hasa ukikutana nao
Hanyuma uhuye nabo rero
na ututunywele twako, yani umekaa sijui ni nani, sijui ni Sinzimwe, sijui ni nani,
n'utu dushatsi twawe, n'utu dushatsi twawe, sinzi utu dushatsi twawe ingene tumeze, nimba naka ati uko niko wabaye.
fulani, ndio hivi ushaga kuwa. Mungu wangu we. Mbona nakukumbuka zamani ulikuwaga na hekima, ulikuwa unakwenda vizuri, sasa hivi ndio nini tena?
Ko ndakwibuka kera wari ufise ubwenge, wari umeze neza, none ubu ni biki?
Wakianza kukucheka na we hautaki kuchekwa,
Utanguye gutwengwa n'udashaka gutwengwa, utangura kwibaza ibibazo,
unaanza kujiuliza la kufanya, unaanza kuunda jinsi ya kufanya,
ugatangura kurema ivyo uri bukore.
unaanza kufikiri nifanye nini
Ati none ubu nokora iki?
hivi, angalia. Eti ndo mlokole?
Ati oh, aha rero ngo uri umurokore.
Kwani ina maana mimi siko mlokole?
Ni ukuvuga je sindi umurokore?
Hebu niangalie, niangalie kalihereni, kanywele kamependeza nini?
Ndaba neza, ndaba agahereni, agashatsi kabere.
Kwani mimi sio mlokole?
None je sindi umukizwa?
Yaani kuna namna atakwambia kama hauna nguvu umekwenda tayari.
Hariho ukuntu ari bukubwire udafise inkomezi arakujanye uwo musi nyene.
Siku hiyo hiyo tena wana uzuri sio kwa kawaida.
Kandi bafise ubwiza budasanzwe.
Sikiliza, kama ulikosa pesa nitakusaidia, nitakupeleka, usiwe na shida.
Umva ndakubwira, nimba wabuze amahera, je ndagufasha, ndagutwara, ntugire ikibazo.
Fedha, tunaokoka na tuna pesa, usiwe na shida.
Amahera gusa, turakijijwe kandi turafise amahera, ntugire ikibazo.
Pamoja na kuwa na mimi nilikuwa sitaki, lakini na pesa nazo kuwa navifanyisha kila wakati, kila wakati.
Ati naho ntabishaka, n'ayo mahera yo kuza umuntu abikoresha ndayakurehe?
Hizo pesa zitoke wapi? Ugumu wa siku za leo. Mbona kuna ugumu wa kupata pesa?
None ko amahera agoye?
Ukitamka hivyo ujue umeshanaswa wewe tayari.
Maze kwatura gutyo basi wafashwe mpiri.
Ukitamka tu hivyo umeshikwa
Watuye gutyo gusa urafashwe mpiri,
tayari, umeshikwa.
uba wafashwe.
Kwa sababu atakwambia twende, mimi nitalipa, usiwe na shida.
Arakubwira tugende, je ndariha, ntugire ikibazo.
Na kweli ukienda atalipa,
Kandi ugiye akariha,
analipa kabisa, lakini umeishia,
arariha, ariko umenye ko ivyo bigutakaza.
umeishia. Kwa hiyo sikia nikwambie, mpendeze Bwana kwa njia yoyote,
Umva rero ndakubwire, reka uhimbare Yesu mu nzira iyo ari yo yose, gira ubugombe bwiwe mu buryo bwo ari bwo bwose,
fanya mapenzi yake kwa aina yoyote, fanya venye anataka kwa njia yoyote.
kora ibyo ashaka mu buryo bwo ari bwo bwose.
Bwana Yesu atusaidie. Je, kuna mmoja anaelewa?
Amen. Hari uriko arabitahura?
Je, kuna mmoja anaelewa? Tutakwenda kusoma mahala pengine, lakini kabla ya kusoma nataka niulize swali.
Reka dusome ahandi, ariko imbere yo gusoma shaka mbaza ikibazo.
Nataka niulize swali.
Mbaze ikibazo.
Hivi kweli kabisa uko unaelewa?
Ubu kweli uriko uratahura? Yesu.
Bwana Yesu atusaidie. Unajua dalili zinazoonyesha mwenye kuelewa ni kupitia matendo.
Ibimenyetso vyerekana ko umuntu ariko aratahura ni uko abishira mu bikorwa.
Wakati unatia mu matendo ndio unaonesha kama uko unaelewa.
Mu gihe uriko urabishira mu bikorwa niho werekana ko uriko uratahura.
Ndipo Bwana Yesu akasema,
Niho rero Umwami Yesu yavuze
kwa nini mnaniita Bwana Bwana walakini hamyatendi
ati kubera iki mumpamagara mwami mwami namwe mudakora,
hamtendi ninayowaambia?
namwe mudakora ivyo mbagera?
Ninasema lakini hamtendi, ila kuniita Bwana mnaniita Bwana.
Ndavuga ariko ariko kunyita umwami muranyita ah mwami, mwami,
Ah, Bwana, Bwana, lakini kutenda anayewaambia mtende hamtendi.
ariko gukora ivyo ababwira ntavyo mukora.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nitasema moja kati ya hayo ambayo tumezungumza.
Mvuge rimwe muri ayo twavuganyeho.
Jamani, tuko pamoja? Jamani, tuko pamoja?
Ndiyo.
Nataka kusema kitu. Siku za nyuma
Mu minsi irenganye
tulizungumza habari
twavuganye inkuru
ambazo ndugu yetu Adam Haji
mwene data Adamu Haji
alikuwa ametufahamisha.
yari yatubwiye kugira ngo umuntu ashike mu gusenga yitwa ko ariyo kuwa Mungu,
Ili mtu afike kwenye ibada inayoitwa kama ya Jumapili hivi, anaanza safari jana Jumamosi tangu kwenye saa 5
yahera urugendo ejo hahise ku saa 5, agatangura kugenda n'amaguru arushe, kandi amaguru yiwe niko nuko ameze, ariko gusa ntaceregwe.
ndo anaanza kutembea kwa miguu, kwa kuchoka, na huku miguu yake ndio hivyo tena, lakini ili mradi asichelewe kanisani. Hivi nikiuliza waliochelewa saa 2 ni wangapi?
Ubu mbajije abacerewe saa 2 ni bande?
Ni wangapi?
Ni bangahe?
Wenye walichelewa tu saa 2 tu imefika na hajafika ni wangapi?
Abacerewe saa 2 yashitse nabo batarashika.
Na katika hao wangapi?
Katika hao waliochelewa, wanaoishi Rumonge ni wangapi?
Muri abo bacerewe, Ababa mu Rumonge ni bangahe?
Na wanayeishi Uvira ni wangapi?
Abavuye i Buvira ariho baba ni bangahe?
Maana wamecheleweshwa mpakani na kugongesha.
Kuko bacerewe ku mupaka bateze igikumu.
Wanaoishi Kihanga ni wangapi?
Ababa Igihanga ni bangahe?
Maana wamekuja pine likatobokea njiani la gari,
Kuko bashobora kuba baje ipine ikaca yononekara, kandi nabo bari bipakije, nabo birabagora.
na wao walikuwa wamejipakiza, ikawa tabu kwao. Na wanaotoka Mzinda ni wangapi?
N'abavuye ku Muzinda ni bangahe?
Walikosa usafiri
Babuze ikibunguruza
ni wangapi?
ni bangahe?
Unajijua.
Uriyizi.
Hapo nimeruka, nimeruka kuchelewa na ukiwa naishi Buyenzi.
Aho nasimvye. Nasimvye umuntu yacerewe kandi ari ngaha mu Buyenzi.
Nimeruka. Je, hivi ni kweli? Nawasikia hivi. Hivi kuna wenye walichelewa hapa Buyenzi lakini? Nauliza, je, kuna mwalichelewa wa hapa Buyenzi? Hayumo manake.
Hariyo umuntu yacerewe kandi aba ngaha mu Buyenzi.
Jamani, yuko?
Ndiyo, iko.
Si aibu hiyo.
Nivyo.
Sasa huyo atasema anasikia. Katika haya yenye tuko tunasoma hapa. Haya tunasoma hapa. Huyo anasikia huyo.
Mbega muri ibi turiko turasoma uwo ariko arumva?
Nauliza swali.
Ikibazo.
Katika haya tunayoyasoma hapa,
Muri ibi turiko turasoma ngaha, Mbega uwo ahora avyumva?
huyo anasikiaga?
Bwana Yesu atusamehe.
Bwana Yesu atusaidie sana sana. Huyo ni kama hasikii, hasikii. Kwa sababu mwenye kusikia anafanyaga bidii. Tuko pamoja?
Uyo ni nkaho atumva, kuko umuntu yumva aragira umwete.
Yesu hapa ananiambia.
Yesu ngaha arambwira.
Anasema sikia niwaambie.
Atumva ndababwire.
Nitawaambia.
Ati ndababwira.
Nitawaambia habari za mtu yule
Ndababwira inkuru z'umuntu
anayesikia neno langu naye halifanyi.
yumva ijambo ryanje Nawe ntarikore.
Huyo ni Yesu anasema.
Uwo ni Yesu abivuga.
Nitawaambia mfano wake.
Ndababwire ukwasa.
Anasema mfano wake ni sawa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
Ukwasa asa n'umuntu yubatse inzu yiwe hejuru y'umusenyi.
Baada ya kujenga nyumba juu ya mchanga,
Amaze kubaka hejuru y'umusenyi, hanyuma
halafu mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, yakaibomoa ile nyumba.
imvura iragwa, imifundi iraza, irakubita kuri nyanza.
Na hiyo nyumba anguko lake huwa kubwa mno.
Kandi iyo nzu Gusenya kugwa kwayo kuba kubi gose.
Je, unaelewa?
Batahuye?
Kujenga nyumba juu ya mchanga.
Kubaka hejuru y'umusenyi.
Maana yake unasikia neno, lakini unaliweka sehemu ambapo hakuna mizizi ya utiifu kwa Kristo Yesu.
Kuvuga urumva ijambo, hanyuma ukaribika ahantu ata mizi yo kubaha Kristo iri.
Hakuna utiifu kwa Yesu Kristo.
Nta kubaha canke kumvira Yesu Kristo.
Sasa kwa sababu hauna utiifu, utiifu haupo.
Kubera rero atakumvira, Atakumvira muri wewe.
Yesu anasema hausikii, hauna mabadiliko ndani yako.
Yesu akavuga Atahinduka muri wewe.
Anasema Kristo,
Aravuze gutya Kristo.
Kwa sababu hiyo ni sawasawa na gisi umejenga nyumba juu ya mchanga, mafuriko yakija yanaanza kutoa ule mchanga wa chini wa msingi, kwa sababu mchanga hauwezi kustahimili mafuriko, unapelekwa, ukiisha pelekwa ile nyumba yote chini.
Ati kubera umuntu yubatse inzu yiwe ku musenyi, hanyuma imifundi atatangura gukura musenyi wo hasi w'urufatiro kuko umucanga umusenyi utihanganira kijanwa, ya nzu igaca Igwa hasi.
Sasa hebu niambie wewe mwenyewe, tumia busara yako ya kibinadamu.
Mbwira rero nawe, koresha ubwenge bwawe Y'umwana w'umuntu.
Tuko pamoja, tutumie busara ya kibinadamu.
Dukoreshe ubwenge bw'umwana w'umuntu.
Tumejenga juu ya mchanga.
Tubatse hejuru y'umusenyi.
Tuko pamoja jamani? Tuko wote?
Tumejenga juu ya mchanga.
Tubatse hejuru y'umusenyi.
Alafu umejenga na tofali umepandisha.
Hanyuma wubatse n'amatafari Hanyuma washize n'amabati hejuru.
Alafu umetia bati juu. Baada ya kutia bati juu, ukachukua dari ukaweka.
Maze gushira amabati hejuru, Ugaca ufata idari ugashira.
Nani plafond yani ukaweka.
Plafond ugashiraho.
Baada ya kuweka, umemaliza.
Umaze gushira, Wahejeje.
Umeisha kaa vizuri, vitanda umeweka ndani, kabati ni kila kitu, nyumba tayari kuwa nzuri.
Wamaze kwicara neza, washize akabati, inzu iraho irameze neza.
Usiku wa manane,
Ijoro mu ijoro hagati, waryamye wasinziriye, nta bwoba, ugaca wumva
umelala umesinzia, hauna wasiwasi, unasikia mngurumo unakuja, Mngurumo unakuja.
ibihinda,
Lakini uko kwenye usingizi hausikii, Hausikii.
ariko uri mu itiro ataco wumva. Ataco.
Sasa kumbe ni mafuriko yamekuja, yanafika kwa ile nyumba, yanaipiga ile nyumba.
Kumbe n'imifundi ije, agashika kuri ya nzu yawe, agaca ayikubita ya nzu.
Matokeo yake nini?
Mbega ingaruka yavyo ni iki?
Acha nikwambie, labda we hauelewi.
Reka ndakubwire, Kumbure we nturiko uratahura.
Mimi nitakupa picha kidogo.
Je ndaguha ishusho ntoya.
Nitakupa picha kidogo,
Ndaguha ishusho ntoya,
kidogo tu, hata kama si kubwa.
Naho atari nini.
Wakati mwanzoni tulikuwa tumejenga sehemu hii, alafu tumejenga na miti
Mu ntango twari tubatse ngaha, twari tubatse n'ibiti
na matete,
n'amarenga, hanyuma tuzuzamo ivu, tukubita iripu, nta kibazo, Tukaryama.
alafu tukajaza udongo ndani, katia ripu, sema hakuna wasiwasi, tukalala. Siku moja tumelala, tunashtuka ghafla, vimaudongo viko vinaingia
Umunsi umwe turyamye, tukanguka, tubona ivyondo biriko birinjira
kwenye kichwa cha kitanda, yani kwenye kichwa ndio tulikuwa tujatengeneza hata kitanda wakati huo.
Ku mutwe w'igitanda.
Vitanda vyote, kila kitu tulivyoviacha ndio hivyo vimebaki huko.
Nuko ibitanda ntivyariho, ariko hano twari twashize imatera.
Mwaka wa 93 tulivyokuwa tumekimbilia Kongo, vikabaki vyote Kongo.
Muri 90.
Sasa tunakuja sasa huku tumenunua godoro, tumelala tu chini, tumejenga jenga tu kujisaidia.
Twashize imatera, Tubatse twifasha.
Tunasema hatutaki kupanga,
Babandi dushaka gupanga, Turaba ngaha nyene.
tutaishi hapa hapa tu. Tukajenga tu ile vya wakina sungura,
Biriya kujya kuno bubakira isungu,
tukajenga vile vya kisungura sungura, tukaviweka hapo.
Tubishiraho.
Sasa saa yalikuja yale mafuriko, ule udongo wote wa chini, godoro tulishtuka,
Igihe rero ya mifundo yaza, rya vu ryose ryo hasi, twasanze
Sheria amka, hauoni maji hayo?
vyuka Unubona amazi tangura kuzinga ibintu
Tukaanza kukunja vitu usiku wote huo, tunakunja vitu tunaweka, na kwenye tunataka kuweka tunaona penyewe udongo wote chini wote kwenye mafuriko aliishia, ilipeleka udongo wote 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 ikapeleka,
turazinga, naho dushaka kubika tukabona rya vu ryose Aho amazi yagarukiye, yatwaye ivu ryose. Iratwara.
Kiasi kwamba tunaweza kuangalia tunaona nje na tuko ndani,
Uburyo umuntu ariko ararunguruka hanze kandi uri imbere.
Tuko ndani.
Turi
Kilichotusaidia ni nini?
Icyadufashije ni iki?
Ni kwa sababu tulitumia miti.
Uko twakoresheje ibiti.
Ingelikuwa udongo,
Iyo byari kuba ivu ryonyene, Hari byari kuba.
kuna yale yangetokea. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sikia nikwambie,
Umva ndakubwire.
Nataka nikuambie hapa, kwa sababu tulitumia miti, miti,
Shaka ndakubwire. Kubera twakoresheje ibiti, ibiti,
ule udongo ulikwenda, miti ndio ilibaki inasimama.
rya vu ryaragiye, Ibiti nivyo vyasigaye bihagaze.
Tukaenda nyuma tena, nikatafuta masashe, natia masashe, nasukuma kwa udongo, natia masashe, nasukuma tia masashe, nasukuma udongo.
Turagenda inyuma, Turarondera amashashe. Turashiraho amashashe, dusunika ivu.
Lakini mafuriko yakija, siku moja yalinivulia adabu kabisa, yalinivulia adabu kabisa, yakanikosesha raha kabisa, yalinivulia adabu.
Ariko ya mifundo igarutse, Umunsi Umunsi umwe Byaramaramaje bimbuza umunezero.
Niko sebuleni nakaa na mjeni,
Rero nicaye n'umushitsi,
mvua inaanza kunyesha juu,
imvura iragwa.
Inanyesha, niko na mjeni sebuleni, maji yanaingia ndani.
Imvura iragwa. Ndicaye nicaye n'umushitsi, Amazi arinjira.
Saa yanaingia, mimi na mgeni nasema, samani, acha tu tukae pale.
Amazi Je n'umushitsi. Ati reka twicare Amabati ariko aranya.
Unaona mabati ndio hivyo. Tukakaa kando sasa, tunakaa kukiti kando.
ariko arava, Twicara ku ntebe iruhande.
Anasema ngoja nikuoneshe.
Ati ndacyakwereka.
Naona Bwana alikuwa anataka kunifundisha tu.
Umwami ariko aranyigisha.
Nijue maana ya hili neno.
Menye iri jambo icyo risobanura.
Sasa tumekaa kwenye viti hivi na mgeni, ghafla tunaona maji yanafanana kama ndaango yanatoka hapo kwa mfereji, Tukapanda juu ya viti,
Nicaye ku ntebe n'umushitsi, hanyuma ndahango araje. Tuca tuza turira hejuru
juu ya viti, mimi na mjeni hivi, nakuwa nasikia haya, Mwanzoni nilimwambia tusogee huku maana ni mvua inanyesha.
Ubwa mbere namubwiye twigire ino kuko imvura iriko iragwa.
Sasa hivi napo sio mvua inanyesha, ni maji yanatukuta ndani.
Ubu rero ni amazi adusanze indani.
Kabidi tuanze sasa kupanda juu ya viti.
Dutangura kuzamuka hejuru y'intebe.
Haikuwa tabu, ilikuwa tabu kabisa hiyo. Ilikuwa tabu.
Ntivyari vyoroshe.
Hiyo ni picha ya mwanzoni.
Iyo ni ishusho ya mbere.
Tukasema sasa si tunataka tujenge, hakuna wasiwasi, tujenge.
Natwe tugira twubake nta kibazo.
Tukachukua tukajenga, yani msingi wa mawe mawe hivi.
Tugira umushinge w'amabuye.
Mama alikuja alivyoona yale maudongo maudongo na ile miti miti, akasema hii tabu hii. Akaja kugusi hivi chini. Kibambazi kinaangushwa na mwanamke. Ona sio ni kibambazi hicho.
Igihome cyasunitswe kandi n'ukuboko.
Tena kwa mkono. Kwa pamoja. Ti chini.
Cya gihome kiba kiguye hasi.
Unajua wamama wana werevu mwingi.
Abamama barafise amayeri.
Alivizia nimepata oda, mtu ameleta oda ya 200,000. Akajua hizi hela zimo ndani.
Yahengereye amahera yinjiye ati sindindira.
Singoji. Singoji. Hapo hapo akasukuma kibambazi kikaanguka.
Aho nyene acasunika igihome.
Sasa wanakuja na bomoa bomoa tu hivi.
Kubera kusambuye gutya.
Tutafanyaje? Kilikuwa kishabomoka. Unaona nami ningekisukuma ikaanguka kama kilikuwa kijabomoka.
Namubwiye
Kumbe miti ilikuwa imeisha, ile mvua mvua ile ilikula kule kaiozesha chini.
kumbe cyari cyamaze bya biti byari byamaze kononekara, cyari gisigaye cenena hejuru, ataho gifatiye.
Sasa kilikuwa kinabaki kinasimama tu, wala kishiki popote. Sasa yeye akaja kusukuma hivi kikaanguka.
Acara asunitse kica kiragwa.
Kusukuma hivi Kasema wewe umeona mna hela ndio maana umebomoa.
Abo wabonye amahera ahari, ati oya cari ati nta kundi reka twubake.
Hapana, nikiwa kimebomoka tu. Basi hakuna shida, tujenge tu. Tukajenga na mawe na nini, tukamaliza.
Turubaka dushira amabuye, dushira n'amabati.
Tukatiana mabati. Hapo tunasema tumejenga vizuri kabisa.
Aho turavuga tutubatse neza neza,
Na hapo sasa tunaona mama, tulikuwa na mama anatoka Canada, atafikia sehemu nzuri, tumejenga, tumepaka rangi.
tubona ko tubatse n'amatafari y'ivyondo.
Naona ndo tunasema na sisi tunasema ndo tumejenga sasa. Ndo tunaona kama na sisi tumeluua lungunya. Kwa hiyo Wakongomani wanavyosema lungunya.
Aho rero tubatse n'amatafari y'ivyondo, ariko hasi twashize amabuye. Aho rero ngo natwe twagize neza.
Bwana Yesu atusaidie. Kwa njia kama hiyo tukakaa, hatuna wasiwasi.
Muri ubwo buryo rero turicara ata kibazo.
Tumejenga vizuri. Siku moja tuko ndani.
Umunsi umwe rero turi indani, turi mu nzu, kandi yari bakwe ryari kwari ku murango, imvura ihejeje kugwa
Tuko ndani. Na ilikuwa ni bahati ni mchana. Mvua imemaliza kunyesha, mvua ndogo ndogo tu. Ghafla ukuta ule mrefu ukajigawa katikati.
kanyisasi cya gihome kira kigabura kabiri, kimwe kigwa mw'ibarabara twibaza ni bombe,
Kimoja tunasikia barabarani, tukafikiri ni bombe. Kingine kateremka chini, kasukuma kitanda na watoto wote wako wamelala, kawasukuma huko.
ikindi kimanuka buhoro buhoro gisunika igitanda n'abana bari baryamye.
Baba mmoja naona sijamuona hapa leo.
Ndabona ko ataje, umupapa akunda kwicara hajya
Anaitwa Joseph, huwaga anaikaa hapo. Wanamuita Papa Senti, akasema ce n'est pas possible.
ati ibi bintu ntibishoboka, nta majambo abiri kubona gusa uruhome rumwe rwaguye mw'ibarabara, urundi rwasunitse igiti, ati iki kintu, ati ntibishoboka, ibi ntibishoboka.
Ndo hakuwa na maneno mawili. Hiyo tu kuona ukuta umejigawa, kipande kaanguka barabarani, kingine kateremka kikasukuma kitanda na vitu vyote. Alisema tu neno ce n'est pas possible. Na iko anatoka zake anaenda. Ce n'est pas possible. Sasa kuna hatari kubwa wakati unajenga juu ya mchanga.
Ntiwari uhari ariko Yesu yari ahari. Hari akaga gakomeye iyo umuntu yubatse hejuru y'umusenyi.
Utajenga, unaona ni sawa, lakini ngoja saa ya unyakuo, au ngoja utoke duniani, ndo utajua nilikuwa nimejenga juu ya mchanga.
Urubaka ukabona ni sawa, ariko rindira isaha yo kuduza, canke rindira uve mw'isi, niho uzomenya nari nubatse hejuru y'umusenyi. Yesu dufashe.
Bwana akuwezeshe usijenge juu ya mchanga tena.
Haleluya. Yesu agushoboze ntiwubakwe ku musenyi.
Karibu kwenye ibada ya pili.
Kaze mu masengesho akurikiye.